Yaani hapa mlipishi mtu.
Hapa ni bure kabisa.
Hapa watu wa Arusha tunakula bure kabisa. Jipigieni makofi Arusha. Mambo yenu. Maanake haya mambo Daktari Samia anataka kila mwanamke asherekee mpaka na mjamzito. Wewe mwananchi wa mkoa wa Arusha, mama mjamzito, ukitaka upunguze gharama ya kipimo, wahi kwenye hii wiki ya kuelekea sherehe ya wanawake duniani tarehe 8.
Mkuu wa mkoa amesababisha tumekuwa na amani Arusha. Tumekuwa na furaha zile haki tulizokuwa tunanyanyaswa. Kwa jinsi tunavyomuona mkuu wa mkoa alivyojitolea kwa ajili yetu, sisi kikubwa ni maombi. Tunamwombea sana, Mungu ambariki, Mungu amzidishe. Kwa kweli tunashukuru sana. Mheshimiwa Makonda ametubeba kwa namna ya kipekee. Sisi kama wamama tunaamini kwamba Mungu atazidi kumbariki na yeye.
Na mimi ni bibi wa miaka ya 82, lakini nimesikia anatuletea huduma, nikasema na mimi nitakuja tu kweli nipokee hiyo riziki tumepewa na Mungu. Kweli tumepata huduma babangu, tunashukuru Mungu.
Namshukuru mkuu wa mkoa Paul Makonda kwa kumsaidia mtoto wangu, alikuwa na changamoto ya moyo. Nimekuja hapa na nimepata huduma nzuri kwa madaktari wazuri na mtoto wangu ametibiwa moyo. Kwa hiyo namshukuru sana na nazidi kumwombea abarikiwe na Mwenyezi Mungu.
Hapa tunampima kipimo. Hii ni mashine ya ultrasound ambayo inapima moyo wa mtoto akiwa tumboni. Umuhimu wa kufanya kipimo hiki ni kuweza kugundua matatizo ya moyo mapema kabla mtoto hajazaliwa ili kuweza kupanga uzazi. Kwa kipimo hiki kinaitwa fetal echocardiography, ni kipimo cha kupima matatizo ya moyo ya kuzaliwa wakati mtoto kabla hajazaliwa. Tumekuwa hapa hapa toka jana tukipima kipimo hiki. Jana tuliwapima wamama watano, na katika wamama watano mmoja tulikutana naye kwamba ana tatizo la moyo na tumeshapanga naye vizuri atajifungulia wapi na baada ya kujifungua nini kifanyike, na sisi tutaendelea kumfuatilia mpaka mtoto atakapozaliwa ili tuweze kumhudumia mtoto mapema.